Ndugu zangu wa Tanzania na wapenzi watazamaji wote kwa ujumla kutoka mataifa mbalimbali, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie. Hamjambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania. Hatimaye Rais Samia Suluhu Hassan amezidiwa nguvu na kulemewa ghafla mchana peupe. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia Rais Samia Suluhu Hassan amelemewa au amezidiwa nguvu kivipi katika taifa la Tanzania. Nikurejeshe nyuma kidogo, vijana wa Gen Z na wa Tanzania walikuwa wametuma ujumbe kuelekea Ikulu penye serikali ipo imekalia kiti cha enzi. Unajua serikali kiongozi mkubwa ni rais. Wakatuma ujumbe ya kwamba vijana ama waandamanaji wote ambao walikuwa wametiwa mbaroni kwa kosa lile la uhaini waachiliwe huru mara moja. Tukashuhudia hata Marekani ikizungumza, Umoja wa Mataifa ukazungumza, wakaomba wale ambao waliweza kutiwa mbaroni wakati wa maandamano nchini Tanzania waachiliwe huru mara moja. Sasa ujumbe huu umeweza kuzaa matunda, huku vijana wengi wale ambao walikamatwa na serikali ya Samia Suluhu Hassan wakifikishwa katika mahakama na kushitakiwa kwa kosa la uhaini. Na sheria nchini Tanzania, kosa la uhaini halina dhamana, ila tu ni kifo unaamuliwa. Lakini sasa Samia Suluhu Hassan amezidiwa nguvu na ujumbe ambao amekuwa akiupokea kuhusiana na kuachilia huru wale ambao waliweza kutiwa mbaroni, na amelemewa ghafla na kuachilia vijana zaidi ya 210 pasipokuwa na kosa lolote na kufutwa kwa kosa la uhaini. Kabla nikueleze kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni, ingia na viatu pasipokuwa na uoga, jumuika na wale ambao wamekuwa wakitazama lakini bado hawaja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Sasa Samia Suluhu Hassan amelemewa na kuachilia huru wale vijana ambao waliweza kutiwa mbaroni. Kulingana na ripoti ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari, ni wazi kwamba mkurugenzi wa mashtaka Tanzania DPP Sylvester Mwakitalu ameondoa mashtaka ya kuwaachia huru jumla ya watuhumiwa 210 waliokuwa wanakabiliwa na tuhuma za kula njama ya kutenda kosa la uhaini. Uamuzi huu umetolewa leo Novemba 24 mwaka huu 2025 katika mahakama za mkoa wa Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Kumaanisha vijana wengi walikuwa wametiwa mbaroni na kuwekwa katika mahakama eneo lile la Dar es Salaam, Mwanza na Arusha. Sasa wakaamua wakawasiliana mahakama hizi zote, wakawasiliana baada ya ujumbe kutoka kwa Ikulu ya Samia Suluhu Hassan kupitia DPP ama mkurugenzi wa mwendesha mashtaka nchini Tanzania Sylvester, wakaagiri ama wakakubaliana kwamba waachiliwe wale ambao waliweza kushitakiwa na kosa la uhaini. Kwa sababu gani? Wale ambao walikuwa wametiwa mbaroni, kwa kusema ukweli halisi wa mambo, hawakuwa wamefanya kosa la uhaini vile ilikuwa inadhaniwa. Katika jiji la Mwanza, watuhumiwa 139 waliokuwa wanakabiliwa na mashtaka ya uhaini ikiwemo uchomaji moto, uharibifu na wa mali za umma na uporaji kwa kutumia silaha wameachiwa huru baada ya DPP Kuondoa kesi katika mahakama za Ilemela na Nyamagana. Kumaanisha kuna wale ambao walishitakiwa ama walitiwa mbaroni kwa kosa la kuchoma mali ya serikali, magari hapa na pale, walionekana hapa na pale wakatiwa mbaroni, lakini sasa wameweza kuachiliwa. Kwa Dar es Salaam hapo sasa ni eneo lile la Nyamagana. Kwa Dar es Salaam, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imewaachia huru watuhumiwa 47 baada ya upande wa jamhuri kuwasilisha ombi la kusitisha mashtaka hayo, wakieleza kuwa hakuna nia ya kuyaendeleza. Kumaanisha, unajua kwa kesi yoyote lazima kuwe na ushahidi wa kutosha. Lazima ushahidi utolewe wa kuhakikisha ya kwamba yule ambaye ni mshtakiwa ako na kosa ambalo lile ambalo amelishtakiwa ili kuhukumiwa. Sasa wakaona hakuna haja ya kuendelea na hizi kesi, acha waweze kuachiliwa huru. Kwa hivyo ukijumulisha wale ambao waliweza kuachiliwa eneo lile la Nyamagana, Ilemela 139 na wengine kule Dar es Salaam 47, ukijumulisha pamoja kuna wengine ambao tutaona ni mahakama gani ambayo waliweza kuachiliwa. Katika mkoa wa Arusha, mahakama ya hakimu mkazi imewaachia huru watuhumiwa 24 sasa waliokuwa wanakabiliwa na mashtaka ya kula njama ya kutenda kosa la uhaini baada ya DPP kufuta mashtaka hayo rasmi mahakamani. Kwa hivyo hawa 24 ni eneo lile la Arusha, kwa sababu mahakama ya Arusha iliweza kuwaachilia kupitia ujumbe wa DPP. Kumaanisha ukijumlisha wote 139, 47, 24 wote wanakuwa 210. Kumaanisha Samia amelemewa na amesalimu amri ya kutowachukulia hatua kali za kisheria kulingana na vile serikali yake ilikuwa imepanga baada ya kuwatia mbaroni. Amewaachilia huru kama njia moja ya kuonyesha uwiano na umoja katika taifa la Tanzania. Lakini hali nayo si hali, kwa sababu mashambulizi yanaendelea hapa na pale kati ya mrengo upinzani na serikali. Serikali ikikanusha madai ya maafa na upinzani ikisema kulikuwa na maafa, huku Marekani ikinguruma kufika Tanzania kufanya uchunguzi kwa sababu wamesema tume huru itumwe kule mara moja kuanzisha uchunguzi. Licha ya Samia Suluhu Hassan kuteua tume ya kuchunguza yale ambayo yalishuhudiwa Tanzania, lakini sasa kimataifa imezungumza, kumaanisha hali si hali. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kufahamisha yale ambayo yanaendelea hasa katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Unapotazama ikiwa haujaandikiwa subscribed, umeandikiwa subscribe na maanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.